Na wasalimia salamu zetu ziwafikie nyote. Kabla ya kuingia ndani ya taarifa zetu kamili, basi na waomba kusubscribe kama ni kwa mara ya kwanza kujiunga nasi kupitia mtandao wetu wa YouTube, kumbuka kusubscribe. Usisambaza habari hizi ndani ya makundi ya WhatsApp ziwafikie wengi. Kumbuka kucomment na kulike pia kutuonyesha kwamba uko nasi tano kwa tano, ambapo tunawakaribisha kwa mara nyingine ndani ya habari zetu za jioni ya leo. Ni habari kuhusu hali ya usalama na vita mashariki mwa nchi ya Kongo, ambapo tumekuja na taarifa mingi, yani tuna mengi ya kuwaambia wale ambao wanatufuata wakiwa mbali na karibu. Matumaini yetu ni kuwa salama salamini. Wale ambao wako mahitaji ni Amerike, Asie, Europe na Afrika. Taarifa zetu za jioni ya leo tujielekeze kwenye uwanja wa vita maeneo ya Rutshuru, ambapo wanajeshi wengi waliuawa na wazalendo. Zaidi ya wanajeshi sase kanti wa AFC M23 waliuawa na wazalendo ndani ya territoire de Rutshuru, chefferie de Bwito ndani ya groupement de Tongo. Wanajeshi hao wa AFC M23 walikuwa wameelekea ndani ya groupement de Tongo kwa ajili ya kufanya operation zao za kuwasaka hawa wazalendo ndani ya maeneo haya ya Tongo. Wazalendo hawa wa SMC ni grupe ambayo inaongozwa na General Autoproclame Domi. Huyu General Domi na kikosi chake wanafanya kazi ndani ya maeneo hayo ya Rutshuru. Wanajeshi hawa wa AFC M23 ambao waliuawa walikuwa wakitoka ndani ya maeneo ya Rutshuru Centre, walitoka Rutshuru Centre wakakamata njia ambayo inaelekea maeneo ya Katale. Baada ya kuelekea Katale wakaingia ndani ya groupement de Tongo. Walikuwa na lengo la kuingia ndani ya groupement de Tongo pia groupement de Bambo kwenye huwa wanapigana sana na wazalendo hawa ndani ya maeneo haya. Wakati walikuwa sasa wamekamata njia ya kuelekea mu groupement de Bambo wakiwa wametoka maeneo ya Tongo, ndipo walikuja kushambuliwa vikali na wazalendo. Wazalendo walikuwa wamepewa taarifa hizo ya kwamba wavamizi wa AFC M23 wamekuja wengi ndani ya maeneo hayo. Wazalendo ndipo waliandaa ambush wakati hao wanajeshi wa AFC M23 walikuwa wanatoka axe Tongo wakielekea maeneo ya groupement de Bambo, ndipo walishambuliwa, baadhi ya wanajeshi wakauawa, na kwa sasa zaidi ya wanajeshi saa 50 wa AFC M23 walipoteza maisha yao ndani ya maeneo hayo. Na wavamizi hao wa AFC M23 walikutana na hasara kubwa sana wakati wa kushambuliwa hapo, paske kuna wengi waliojeruhiwa sana wakati wa mashambulizi hayo ama ambush ile ambayo ilifanywa na wazalendo. Wanajeshi waliookoka walikamata njia ya kurudia nyuma wakiwa walikuwa na wengine ambao walikuwa wamejeruhiwa, walielekea ndani ya Tongo Centre kukamata njia ya kuelekea Rutshuru Centre kwenye watapata matibabu. Walikutana na hasara kubwa sana wavamizi wa AFC M23 ndani ya maeneo hayo ya groupement de Tongo mu territoire de Rutshuru. Wazalendo CMC baada ya ambushi hiyo wanasema ya kwamba mpango ya wanajeshi wa AFC M23 kwa kuwakimbiza raia ndani ya vijiji tofauti vya groupement de Bambo eti wanakuja mu operation haitakuja kufanyika, eti wataendelea kupigana nao mpaka pale ambapo raia watabaki na amani ndani ya maeneo ya groupement hiyo de Bambo na maeneo ya groupement de Tongo. Na hii ikawa imefanyika baada ya une semaine na AFC M23 inaagiza raia wanaoishi ndani ya maeneo ya groupement de Bambo kuondoka vijiji vyao, eti ni maeneo ya kufanyia operation za kusaka wazalendo na wanajeshi wa FDLR ambao wanawindwa ndani ya maeneo hayo na AFC M23. Taarifa zetu zinaendelea. Tukitoka maeneo ya Rutshuru tuelekee ndani ya maeneo ya Sud Kivu. Sud Kivu, territoire de Fizi, kuna wanajeshi wa Red Tabara ambao walikuja kupigana na wazalendo ambao wanaitwa Maimai. Walipigana ndani ya maeneo ambayo yanaitwa Kalungu. Kalungu kabisa ni ndani ya maeneo ambayo yanaelekeza Rubumba na Makenda. Hapa wavamizi wa AFC M23 Twirwaneho ambao walikuwa napiganisha wazalendo maeneo haya walishambuliwa vikali na kukosa njia ambayo ilikuwa na waelekeza Rurambo, na mpaka kwa sasa walipotelea ndani ya Haut Plateau de Fizi, walipotelea ndani ya maeneo hayo ambapo wazalendo hao wa Maimai wako na watafuta sana. AFC M23 iliita General Alois, huyu ni kiongozi wa FNL, kwa ajili ya kuwasaidia ndani ya maeneo haya. FNL ni kikundi ni kikundi chenye silaha, ni kundi lenye silaha ambalo linatoka Burundi linalopiganisha gouvernement ya Congo. Wanaliita ndani ya maeneo hayo ili kuwasaidia kutoka ndani ya maeneo hayo ambayo walipotelea ndani na warudi ndani ya maeneo ya Rurambo kwenye walikuwa wametoka, ila kwa sasa wazalendo wangali ndani ya maeneo hayo wakiwasaka wanajeshi hao wa AFC M23 ambao wanashirikiana na AFC ndani ya vita ndani ya maeneo hayo ya Fizi. Taarifa zetu zinaendelea, tuelekee ndani ya mji wa Goma. Mji wa Goma siku ya leo kulifanywa operation ya bouclage kabisa ilifanywa na wavamizi wa AFC M23. Wanajeshi wengi wa AFC M23 walifanya operation ya bouclage ndani ya Keshero, quartier Keshero commune ni ya Goma, ambapo watu wengi walikamatwa na wengi wao walikuwa vijana. Ni bouclage ya pili, ni operation ya bouclage ambayo AFC M23 imeifanya kwa mara ya pili ndani ya mji wa Goma ndani ya mwezi huu. Ya kwanza ilikuwa ndani ya quartier Mabanga, commune de Karisimbi, ambapo ilikuwa kama mercredi le 6 août, ambapo hapo pia vijana wengi walikamatwa na wengine wakaja kupelekwa kusikojulikana. Wanajeshi hao wa AFC M23 walifanya bouclage hii ndani ya quartier ya Kyoshero, ambapo walikuja kukamata vijana wengi wengi sana. Wote waliwaomba kutoka ndani ya manyumba yao wafanye msako ndani ya nyumba zote. Walikuwa wakiwabeba ndani ya eglise ya Adventiste ambayo iko hapo, na kontrole ile ya AFC M23 iko naacha vijana wengi wanakamatwa, na wengi wa vijana hao huwa wana washutumu kuwa ni wazalendo, na wakati wanakamatwa hivyo huwa wanapelekwa kusikojulikana. Pia FARDC hivi juzi ilikuwa ikilaani vitendo vya AFC M23 vya kufanya operation de bouclage inaua raia. Pia wengi wanapelekwa kusikojulikana, ambapo ilikuwa ina shutuma AFC M23 kwa kuua raia saa seti 107, ambapo ilikuwa anasema ya kwamba pia kuna raia wengi ambao ni 4000 personnes, 4000 civils ambao walipelekwa kusikojulikana. AFC M23 FARDC inaishutumu kuwa kupitia operation hizi za bouclage huwa wanapeleka vijana ndani ya jeshi lao, ndani ya serikali lao, huwa wanawapeleka huko Chanzu kwenye ni eneo ya formation militaire ya AFC M23 na kuwafanya wanajeshi wao ambacho FARDC inawashutumu kuwa ni recrutement par force. Siku ya leo kabisa tangu asubuhi mapema vijana wako na kamatwa Keshero, wote walipelekwa ndani ya Stade de l'Unité. Hapo vijana wengi wanaendelea kukua na oga ya kwamba watapelekwa ndani ya serikali hili la hao wavamizi wa AFC M23 kimkazo. Tuingie kuhusu gavana wa kijeshi wa Kivu Kaskazini Meja General Somo Kakule Evariste ambaye aliwasili Lubero, mji mkuu wa eneo hili.
Mnamo le 19 Uti 2025 ni siku ya leo ambapo alikuja kufanya misheni ya huduma. Kulingana na kitengo cha mawasiliano cha mkuu wa mkoa, mamlaka ya mkoa itaweza kujadili masuala ya usalama katika mkoa huo na vikundi tofauti vya kijamii. Jenerali Somo anawasili Lubero katika mazingira fulani ya usalama yenye sifa ya mauaji ya raia yaliyofanywa na wapiganaji wa ADF. Wiki iliyopita takribani watu 47 waliuawa katika uvamizi wa Waislamu wa ADF wanaoshirikiana na Islamic State katika eneo la chifu la Bapere. Jana Jumatatu katika jiji la Butembo, mkuu wa mtendaji mkuu wa mkoa alikutana na idadi ya watu. Katika majadiliano hayo aliwasilisha mafanikio yake tangu aingie madarakani. Huyu ni gouverneur wa Sud Kivu ambaye ameingia kabisa ndani ya Lubero kwa ajili ya kufanya misheni ya huduma. Tuelekee Uvira. Baada ya takribani miezi 8 ya kukatizwa, shughuli za mahakama zilianza tena Jumatano hii le 19 août 2025 katika mahakama ya kijeshi ya Uvira. Kulingana na dondoo kutoka kwa faili ya kesi iliyoshauriwa nasi, kesi nane zimeorodheshwa katika kesi za awali. Washtakiwa hao wanasomewa mashtaka ya mauaji, upotevu wa silaha, uuzaji wa silaha, uuzaji wa madhara ya kijeshi, utawanyaji wa mabomu ya kivita na ukiukaji wa amri. Kwa mjibu wa rais wa mahakama ya kijeshi, hakimu mkuu Jean-Marie Mwanza Mukinai, kusikilizwa kwa kesi hiyo Jumane ni mpango unaolenga kuleta haki karibu na wananchi. Alisema kwamba ni wakati mwafaka kwamba haki ifanye kazi yake kwa sababu ndiyo msingi wa maendeleo yote. Shughuli za mahakama zilikuwa zimesimamisha tangu katikati ya Fevrier, mwezi wa pili wa mwaka huu, kwa sababu ya misukosuko ya usalama iliyosababishwa na wasi wa AFC M23, ila kwa sasa tena mahakama imefungua huko ndani ya Uvira kwa ajili ya kuwakondane wale wanaofanya makosa. Mes frères, asante sana kwa kuwa nasi ndani ya taarifa zetu na waomba kusubscribe. Merci.
Kumekuwa na maandamano ya wananchi.